Welcome guys, this is part 2, tuko na coach hapa. Yes, sir, coach, tuambie hiyo journey yako ya coaching ilianzia wapi?
Yeah, journey ya coaching. Journey ya coaching nadhani pia bado ilianzia tu bado mtaa hapo Makongeni. Nadhani kwa hiyo timu tu yetu hiyo ilikuwa inajiita Wigu FC. So baada ya sisi kutoka ku make ma moves, so huyo mzee alikuwa anatusimamia akapigwa transfer, alikuwa anafanya na Posta. So kuna time alipigwa transfer akaletwa Kisumu. So ile timu ilikuwa bado iko pale. So mara mingi alikuwa ananiambia, "Ucho kupata time hebu enda pale niangalie vijana watrainishe."
Niangalie vijana.
So alitoka kama tunaenda kucheza playoff ya hiyo league tulikuwa tunacheza, ndo transfer yake ilipatikana. So hiyo time akaniambia, "Kuna final wanatafuta number 1 kwa hii league, so hebu enda uhandle hao vijana kwa hiyo game." So nilienda nikakuwa kama coach
Okay.
na tukashinda hiyo game. So baada ya hapo tena nikarudi tu nikaendelea kucheza ball.
Ulikuwa coach lakini huku bado unaendelea grao.
Sasa sinacheza ligi ya juu basi narudi kusaidia wale vijana wa mtaa.
Nikawa na give back.
Ni kama na give back. So kacheza hivyo sasa ikakuwa vile wao ndio alikuwa anatusimamia hiyo timu ya mtaa na hayuko sasa timu pia ikakuja ikaisha.
Ikaisha.
So mimi nikaendelea tu kucheza ball kwa league. So time tena nilienda Sony, hapo ndo sasa tena tulikuwa na free time, kitrain asubuhi, labda hii time nyingine tuko free. So nakumbuka kuna vijana wadogo wadogo tu wawili walikuja kwa nyumba wakitaka boots. Niweza niwabaie boots. Kauliza boots mna train wapi? Tia tutacheza tu nao. Ambia hamna team, mnataka tu boots za kucheza tu kwa estate, hamna team, hamna mtu anawatrainisha. Akaniambia hatuna mtu anatutrainisha. Nikamwambia ni sawa, nikamwambia kama mko wengi naweza organize nikuwe nikiwatrainisha kwa shule fulani hapo.
Takuja.
So nikaanza tu, nikaenda kwa hiyo shule nikaongea na mwalimu, wakakubali jioni watu wakitoka shule naweza tumia field. So vimchezo mchezo hivyo watu hiyo wakaja, watu hiyo estate, sasa nilikuwa tunawatrainisha hapo nikiwa free. So nilikuwa tukuja game Nairobi, at least kulikuwa na do mzuri hizi ma per diem. So nilikuwa nahakikisha nikuja game Nairobi narudi na boots kama hata ni pair 5 za hao vijana.
Sawa, vijana wadogo.
Sasa napeleka tu napeleka. So ilifika for free.
Ulikuwa unawafanya tu for free.
Sasa nakuja tu hata boots na buy na do zangu, napeleka watatu wanne nawapatia. So ikakuwa hivyo hiyo mwaka sana wacoach tu na nawabuyia vitu pole pole, balls pia nawabuyia. So mpaka hata time nikitoka Sony, walilia sana. So ikakuwa hivyo tu, hiyo passion ya coaching ikaanza kuingia ingia. So kutoka Sony kwenda Western Stima. Western Stima tulikuwa na Coach Omino the late. Sasa huko pia Coach Omino pia alikuwa anani encourage, anasema, Ocho, saizi vile unacheza, hebu fikiria ile line ya coaching. Kama unaweza kuwa unacheza na hizi coaching course zikikuja pia unaenda.
Pia unaenda usome.
So tukamwambia tu ni sawa. Sasa mara mingi coaching course zilikuwa zinakuja kama ligi iko on na hakuna team itakuacha sasa tuende uende usome.
Itakuachilia uende usome.
Sasa tukapiga tu tukapiga. Sasa nilirudi sasa baada hiyo, sasa ilikuwa tu nikikuja mtaa ndo sasa naweza trainisha hao vijana wetu wa mtaa, sasa way of giving back.
Okay.
So ikakuwa tu hivyo hivyo mpaka time sasa niliingia hiyo CHMO, hiyo vile waliniingiza kwa technical bench. Hapo pia tukakaa kidogo, corona ikakuja, league zikasimama. Sasa ikakuwa life pia ikakuwa Hadi kidogo juu sasa ligi ilisimama tu ghafla.
Hard. Sure.
Nimetoka kwa playing, nimeingia kwa technical bench. Corona imekuja, ligi zimesimama. So mambo ikakuwa mingi. Hiyo mwaka moja nikaona nitafanya nini? Sasa juu ball hakuna nini. Chemo pia hiyo time kampuni pia na struggle, hakuna do. Nikarudi Nairobi. Kuna kazini yangu ni surgeon, ana kampuni hapa Ngong. Akaniambia badala ya kukaa huko kama hapa. Wewe unajua kukimbiza gari, kuja hapa naweza kuwa unanipeleka peleka job.
Sure.
So tukakuja tukaingia kwa hiyo kampuni ya medical. So pale tulikuwa tunapiga job sasa.
Sure.
Sasa ni job ni mtu anaweza itwa job saa yote. Sasa ni job uko tu standby 24 hours kama driver ambulance.
Akiitwa unapeleka.
Sasa nilikuwa nasema wacha nipige hii job nikiotea sasa kosi ikikuja niende.
Naenda kusoma.
Sasa nikapiga hiyo job. So niko free, kosi ya CAF D kaitwa Kisumu. Nikamwomba ruhusa, ilikuwa ni 10 days, nikamwambia
Acha niende class.
acha niende class ya 10 days, hii 2 weeks ndo nirudi tena niendelee na job. Akakubali. Nikaenda Kisumu nikapiga hiyo CAF D. Nikarudi tena nikaendelea tu na job. Tena baadaye kosi ya CAF C ikakam Kakamega.
Na hiyo time ukisoma CAF D, ulikuwa ukirudi ulikuwa kuna timu na coach ku practice the skills.
So hiyo time ilikuwa nikipata chance ma weekend watu juu job ilikuwa labda weekend unaweza pata time. So hiyo weekend nilikuwa na train train na watu wa mtaa. So hivyo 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 na naendelea na job. So CAF C ikakam ikaitwa tena, niliapply CAF C, chance nikapewa ya Kakamega tena,
Uende usomee huko.
nisomee Kakamega. Hiyo ni 2023. So ikabidi tena niongee tu na mdosi wangu, nikamwambia hii sasa hii kosa na hii inachukua 5 weeks, 5 weeks noma.
Itabidi umeniachilia. That's more than one month.
Nikamwambia sasa hii juu bado nina passion ya kurudi kwa ball. Hii nikienda tu wacha niende tu kama nimeenda nimewacha job.
Kazi nimeiacha.
So akaniambia uko sawa, umeamua? Nikamwambia hii sat nikiwa nayo hii nitajua vile nitabambanya tu.
Mimi najua niko safe.
Akakubali, nikatoka tu nikaenda Kakamega. Nikapiga hiyo course hiyo 5 weeks. So nikarudi mtaa sasa
Hiyo ni 2023.
2023. Hapo sama mwezi wa 6 7 ama mwezi wa 6 hapo tulikuwa tunamaliza. Sasa kurudi hiyo nimetulia tulia mtaa. Bado nikichora, ndo hiyo chance ya Kamtonga sasa inakuja.
Kenda Div 2 sasa.
Ikakuwa kuna timu pande za Mwatate. Best yangu tu pia tulikuwa na yeye Gor, saizi ana coach Sam West. Akaweka kwa group yetu. Sasa nikasema wacha nijaribu take hii challenge at least nione vile itakuwa. So nikatake hiyo challenge, but before hata nifanye hiyo course nikuje hii corona iharibu mambo.
Kamtonga.
Si nilikuwa kwa bench ya Chemelil, Muhoroni ikachukua, ilikuwa inasaidia Chemelil ikakuja ni kama Muhoroni. Bado pia hapo nilikuwa na coach tu, but sasa bila karatasi, ni ile tu experience ya kuwa mchezaji.
Ulikuwa na position. Sure.
But sasa kucoach kwanza coach kuwa na paper sasa ni ya Kamtonga.
Kamtonga.
So hiyo chance ya Kamtonga ikakuja, ongea nao best yangu. Kapiga simu huko, huyo chairman akanipigia. Ikakuwa kaambia Yeah, wacha nitake hiyo challenge.
Sure.
Kasema ile ndo alikuwa anatoa, nikasema ndio ni kidogo, but wacha tu niende nitake hiyo challenge juu bado sina kitu ya kufanya saizi.
Sure.
So nikajipata Kamtonga.
Mi ndo nikujua nilikupata Kamtonga. I remember tukicheza tukifanya nikiwa team manager Mwatate, kaitisha chia akaniambia tutishe friendly, tulikuwa pre-season. Ukakuja ukatufunga bana coach. Karibu tufukuze coach wetu. Fungwa na timu ya Div 2. Tumeweka kikosi yote. Mpaka ongeza time tu after 15 minutes coach cheza 15 minutes nyingine. Okay, it's okay. Ulikuwa so tactical sana. Hiyo ndio ilikuwa challenge yako ya kwanza sasa kama coach sasa na Papers.
Ya, kama coach na Papers hiyo sasa ni Kamtonga sasa. Kamtonga tukapiga hiyo Div 2. Nadhani hiyo season
Ulikuwa na kikosi kipoa?
alikuwa na kikosi poa, tuliunda nenda tukaunda timu poa hapo. Ilikuwa ni team quality, ilikuwa ni quality inaweza cheza NSL vizuri sana.
Sure. Mlitupa challenge sisi tuko NSL.
So ilikuwa ni quality poa sana. Kacheza nao hiyo Div 2. Nadhani hiyo season tulimaliza position 3. Tulimiss hiyo chance ya playoff, walikuwa wanachukua timu mbili ndio aende mini league.
Okay, ndo ende mini league.
So tulimiss hiyo chance. Tukaanza kujipanga sasa kwa season mpya. So kwa hiyo harakati ya kujipanga, watu wa Nairobi pia sasa ilikuwa unafanya nini huko bana? Na Nairobi opportunities ni mob.
Kuja mtaa
Rudi mtaa juu sasa niambia hiyo ndo unapata huko, ukiwa huku utaipata. Sasa si ukuje tu huku, hakuna tofauti.
utaipata. Hakuna tofauti. Ingekuwa domo ungepata excuse ya kukaa huko.
Sana nakumbuka Kamtonga niliingia wakienda kumalizia, walikuwa wamebakisha game kama, nadhani walikuwa wamebakisha game kama 8, game kama 8.
Sure.
Niliingia kama wamebakisha game kama 8. So nilimaliza tu nao league na nikarudi nikawa prepare hiyo pre-season. Tukaanza nao hiyo league ingine tukacheza game kama 4 ndo nikatoka sasa, nitoka nadhani November.
Sure.
Baada ya sasa kulikuwa na hiyo organization yetu ya welfare ya wachezaji.
Okay.
Pia kuna role walikuwa sasa nataka nikuje
Ucheze.
nicheze kwa former players, Kefwa.
Okay, Kenfa.
So Kefwa alikuwa ananiitia job ye nikuwa hapo kama welfare officer in charge of former players.
Sure.
So ikakuwa nikiwa Mwatate niko mbali, hii job haiwezi fanyika nikiwa far, sasa lazima tu nirudi nikuje Nairobi.
Nikuja Nairobi.
So enda Mwatate tukacheza hiyo Kamtonga, tukacheza hizo game nne za kwanza. At least nikatoka ndio acha kama wako juu, ndio kwanza nilikuwa tumeshinda game 3 tukadraw moja.
Sure.
So hata nilikuwa nawacha wako sawa.
Ukiwacha uliwacha ina safer hands.
So nikarudi Nairobi sasa kuendelea na hiyo job ya Kefwa, hiyo ya welfare officer. So hapo nilikuwa napiga hiyo job, naenda pia pale mtaani natrainisha tu hao vijana. Nikakuwa napiga hiyo na natrainisha tu hao vijana, napiga hiyo natrainisha vijana. So this year ama last year, hiyo sasa Kefwa ni Kamtonga.
2023, 2024.
Juu 2024 sasa nimekuwa Kefwa. But mingi nilikuwa na timu gani tena? Then nimekuwa hiyo tu Kefwa na hao vijana wa mtaa, kienda tu kusaidia. Ndio hii
National team.
amputee, yeah. Hiyo last year. So last year nilikuwa Kefwa na pia alikuwa na hii national team ya amputee, nilikuwa nimesahau.
So nilikuwa natrainisha amputees na bado pia niko Kefa, na pia kitoka hao na train hao vijana wa mtaa.
So uko na multitask.
Nilikuwa na multitask. So amputees tumewatrainisha last year, walikuwa na event mbili. Ya moja tulikuwa Cairo hiyo.
Explain amputee ni nini, mostly hawaelewi.
Okay, amputee football ni game inachezwa na walemavu wale wana mguu moja. So wanatumia crutches kucheza na hiyo mguu moja. So wachezaji wa ndani wana mguu moja, goalkeeper lazima pia akuwe mlemavu but mkono awe na mkono moja.
Okay.
So nimekuwa coach hapo wa hiyo national team ya amputees.
So uliwa recruit aje hawa players?
Wamekuwa wakicheza, wamekuwa na mateams.
Oh, wamekuwa na mateams.
Wamekuwa na mateams.
Okay.
So sisi tuliapproachiwa tu. Ilikuwa pia ni job ya kuvolunteer.
Yeah, okay.
Yeah, so best yangu pia tulikuwa naye, tuko naye hapo Kefa, alikuwa ameitwa kama coach. So ikakuwa anatafuta mtu anaweza mtrainia makipa na pia msaidie time hayuko. So nikaamua wacha ni volunteer, twende tumsaidie.
Mnasaidia. Sure.
So ka volunteer hapo, kwa train from hiyo January mpaka May. May walikuwa na event hiyo Amputee Cup of Nation na ilikuwa inachezwa Egypt. Tukawapeleka Egypt, walikuwa wana represent country.
Wako na represent country. Sure.
Yeah, tukawapeleka Egypt wakacheza huko. Kutoka Egypt, hiyo ilikuwa ni ya men's. So kutoka Egypt ikakuwa ladies pia wako na ladies pia walikuwa na event.
Kwa kuna timu ya ladies pia? Okay.
Ikakuwa sasa tukimaliza men tuanze kuprepare ladies. So tukatoka Egypt tukarudi tukaanza kuprepare ladies. Tukaendelea huku kwa ladies pia tukiwa coach.
Ukiwa coach pia kwa ladies.
So tukaprepare ladies. Ladies walikuwa na World Cup yao Colombia, hata waliperform poa kama unafuatilia.
Wow, that's good. Niliona.
Ladies nadhani walitolewa semi-final, walimaliza number 4 kwa hiyo World Cup. First ever ya hiyo amputees ya ladies. So hapo pia niko kwa amputees.
That's good.
So pia hao bado tuko nao, tunaendelea nao. Hii season ndo hatujapata program zao, but kuna events zile zinakuja hii mwaka, of which bado pia tutawapeleka ikiwa free.
Okay, hii ni kazi poa sana.
So
Na ni voluntary.
ni voluntary, so mkimake trip ndo at least kuna do mzuri hapo gava inatoa.
Una ka allowance. Okay.
Yeah, so ni area poa sana. So tukimaliza hii amputees, Gor Queens ikakuja.
Kakuletea offer.
Gor Queens ikaleta offer. Last year mwezi wa 7. So Gor Queens ileta offer. Walikuwa na team hiyo, walikuwa wamechukua slot ya Kakoro, kwa natumia hiyo jina ya Kakoro.
Okay.
So kukawa hawakuelewana na coach yule alikuwa. Kuna vile coach alikuwa anataka, but hawakuelewana. Na hii mambo ya club licensing pia ikakuwa imewakaba, lazima wa beat deadline.
Sure.
So walini approach, at least nikawasaidia.
Wako ligi gani?
Wako NSL ya women.
So currently uko kwa hiyo team.
Currently niko kwa hiyo team hiyo Gor Mahia Queens.
Okay. Okay.
So nilijoin hapo hiyo last year mwezi wa 7. So ikakuwa ile team ilikuwa hiyo ya Kakoro, ikakuwa wameenda na team nzima, wachezaji wote wameenda.
So nafahamu build team tena.
Sasa sisi lazima to build team from scratch.
Okay.
So nadhani August tukaita trials. From there tukaanza kubuild team. Kabuild na wale wako, tukaanza first leg hapo mwezi wa 9.
So tukang'ang'ana mpaka saizi at least
Uko position ngapi sahii, coach?
tuko position 8.
Okay.
But mali tumetoka mbali. Saizi at least team ina pick.
Okay.
Tulianza second leg 2 weeks ago
Okay.
na so far results at least ziko positive.
Ziko positive.
Yeah.
Coach, wewe ni shabiki wa timu gani kwa KPL?
KPL. KPL mimi ni fan wa Gor.
Eh? Wewe ni shabiki wa Gor. Kogalo.
Mimi shabiki wa Gor. Kuanzia tu
Naweza ongeleaje kuhusu performance yake? Nao wameleta coach mpya, alafu walikuwa on form last season. This season wamekuwa sijui hawajakuwa na consistency ya kuwin.
yeah, this season hajakuwa na consistency.
Yaani si ile Gor yenye tumeizoea.
Yeah, ile ikipiga hata game 10 mfululizo ni win, si hii wako na mixed results.
Ni win. Yeah.
Nadhani pia amekuwa na hiyo challenge. Kocha amekuja kidogo, kocha ameenda.
Okay.
Kuna hiyo change of guard. Kwa na hiyo change of guard pia
Kweli. Kila kocha anakuja na philosophy yake.
kuna vile ina interfere pia na
Okay. Naona sasa wamesign coach mpya, let's hope kutakuwa na some good changes.
saizi kuna coach
Literally mimi ni shabiki wa FC Leopards. Lakini ukiona majirani wana shida pia lazima ukote.
Lazima angalie.
Oh, angalia those kwa vizuri. So thank you, coach, kwa kuja.
Yeah.
Umesema ulikuwa coach wao walemavu. So I want you to speak na wazazi wako hapo, kuna watoto walemavu na kuna wengine wanaona burden, ushaona.
Yes.
So wewe umeinteract na hao walemavu, wana represent Kenya, so you can speak to them, ambie licha hao kwa walemavu kuna vitu pia wanaweza fanya. So you can speak to a parent mwenye anakuangalia, maybe a parent, a sister, brother.
Yeah, true. Yeah, kwa parent ule kuna mlemavu, nadhani saizi wengi wanatend kuficha watoto wao, but saizi kuna lot of games hata walemavu wana participate. Kuna volleyball, kuna basketball bado ya walemavu, kuna hii amputee football, kuna lot of game. Lazima tu mlemavu ule uko nao kwa nyumba, kuna mahali lazima fit, na zinalipa poa, zinalipa poa sana.
Sure.
Sasa badala yule mtu akae kwa nyumba akuje amputee football, yule ana mguu moja, but huyo bado ana mguu moja, bado kuna wale si wanao kwa team na unapata bado wanacheza hizi sports zingine kama hizi weightlifting, kuna wale wanacheza hiyo basketball. So wasikae nao kwa nyumba, wawatoe. Saizi amputee football tulikuwa tunatembea kwa mashule, kuna shule Bungoma iko na hao, kuna shule pia nadhani kuna ingine iko Kakamega pia bado iko nao, na at least huko kuna hiyo program ya sports, wana train, wanafanyiwa kila kitu.
Sure. Sure.
So nita encourage wazazi, kuna wale labda watoto wamezaliwa na hiyo ulemavu, na kuna ile ulemavu unaweza pata pia kwa ajali, labda umekatwa mguu.
Kweli.
So kuna opportunities huku nje na bado unaweza wakilisha nchi nje positively, na pia upate do yako na maisha yako yaendelee.
Sure.
Wengi wamejijenga poa juu ina do poa sana.
Okay, coach. So hizo organization utatupa namba zao, tutaandika hapa chini ya video. If at all kama uko na mtoto na umerealize your talent na ni mlemavu, tutaweka numbers hapa chini, you can contact, alafu itakuwa poa. So thank you guys for having you. Thank you, coach, pia kwa kuwa na sisi. So tutakuita tena next ukuje pia tupige story venye unaendelea na team Gor Mahia Girls Queens.
Queens, yeah.
So thank you guys, subscribe, like and share, comment. Tuambie mnataka guest gani tena, tutakuletea hapa, tutauliza maswali unataka kusikia. So thank you, see you in the next video.